Madereva wa masafa marefu wanaitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kuongeza siku za kupima virusi vya corona kwa madereva, wakidai siku moja kwa wiki imeleta changamoto ya kupakia mizigo katika bandari ya Mombasa. Pia wamekariri kuwa hatua hiyo itasaidia madereva kutotumia muda mwingi katika kupata cheti cha kusafiri. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Katika kituo pekee cha kuwapima madereva wa masafa marefu hapa Miritini, kaunti ya Mombasa, hakuna kinachoendelea, japo ni siku ya kuchangamkia kazi. Madereva wamesalia nje bila ya matumaini kuwa watapokea vipimo baada ya kaunti ya Mombasa kuamua ni siku moja kwa wiki watakapochukua vipimo kwa madereva, hili likionekana kuwakera madereva.
Alafu hapa tayari port, kuhizi gari unazoona hapa zimeshindwa kwenda kupakia kwa sababu hawana certificate. Hawa hapa hawajapima zaidi ya wiki moja.
Hatuna certificate, na pia kule upande wa Malaba wanahitaji hiyo certificate. Kwa hivyo changamoto imetupata kubwa ambaye tungeomba serikali iingilie kati,
Ushalipia na tena wakati kuipata hiyo gadget yenyewe ni matatizo. Mtu amepewa nani hiyo order ni mtu mmoja peke yake ndiye amepewa tenda ya kupeana hizo gadget. Umepewa tenda, magari ni mengi, mwingine anakaa wiki moja, wengine wakaa wiki mbili hawajapata gadget na ashalipia.
Wanadai kuwa hatua hiyo imeathiri shughuli za uchukuzi pakubwa, madereva kuchelewa kupokea vyeti vya kusafiri pamoja na kusababisha msongamano katika bandari ya Mombasa.
Lakini pale utakaa siku 3 siku 4 mpaka uvuke ng'ambo ile, ambapo hiyo inatuumiza sana kwa kuwa una aulali, unaamka, yani wewe usingizi ni yako, mchana ni yako, usiku ni yako. Kuoga shida, kula yenyewe ni tabu, kuoga yenyewe ni tabu. Kisa na maana ni certificate, ni upimaji wa corona.
kwa sababu saa hii ni January, kila mtu anategemewa school fees, na kama sisi hatuna kazi, hatuendi kazi, maisha inakuwa ngumu.
Vilevile wamelalamikia msongamano mkubwa wa magari unaoshuhudiwa katika mpaka wa Kenya na Uganda huko Malaba, wakitaka serikali kutatua suala hili ambalo wanadai kuchangiwa na masharti makali kutoka kwa serikali ya Kenya na Uganda.
Jam ya magari ya transit kule Malaba imefika Kanduyi, ambapo hizo ni karibia kilomita 50 kutoka mpakani. Jamu imefika hapo. Alafu hapa tayari port, kuhizi gari unazoona hapa zimeshindwa kwenda kupakia kwa sababu hawana certificate.
So sasa tunakuomba Bwana President, tafadhali jitokeze ututetee na sisi pia tuwe kama wengine, tafadhali tunakuomba.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.